Ardhi ni sekta ambayo ina matatizo makubwa sana. Kwanza, usimamizi wake, lakini pia mipango ya matumizi ya ardhi. Na kwa sababu kuna udhaifu katika usimamizi na mipango ya matumizi yake, ndio sekta yenye migogoro mikubwa ambayo wakati mwingine inasababisha fitna na chuki baina ya wananchi na wazalishaji na watumiaji wa ardhi, lakini wakati mwingine chuki dhidi ya serikali. Ardhi ndiyo hasa iliyosababisha wazee wetu wapigane dhidi ya ukoloni. Ardhi ndiyo iliyosukuma waasisi wa mapinduzi kufanya mapinduzi ya Zanzibar. Ardhi ni uhai, ndio msingi wa utu, na kwa maskini ndio nyenzo ya uhakika ya kujikomboa kiuchumi. Lakini hivi karibuni imezuka katabia tena, wakati mwingine miongoni mwa viongozi kuhodhi ardhi kubwa wakati hawawezi kuitumia, au kuihodhi na kuwageuza Watanzania kuwa vibarua kwa kuwakodishia, au vyombo vinavyosimamia migogoro kugubikwa na rushwa, na kwa maana hiyo watu kukosa haki wanapokuwa na migogoro katika sekta ya ardhi. Na bahati mbaya, nasikitika kwamba tunayaona kwenye vyombo vya habari kwamba serikali inachukua hatua hii na ile kutatua migogoro, hayafanani na hali halisi iliyoko katika maisha ya watu. Kwa hiyo viongozi wa serikali na mawaziri katika sekta hiyo, acheni kufanya kazi na vyombo vya habari. Nenda fanya kazi katika tatizo lilipo. Na nyie waumbueni wanaojitangaza kwamba wanafanya vizuri katika usimamizi wa migogoro, wakati mkienda huko hali inafukuta. Nilikuwa Morogoro, akatajwa waziri mmoja anaweka 1000. Watu wanasema wanataka kujua amezipataje, na mimi nitamuita anieleze amezipataje kusudi nikawajibu walioniuliza. Hatuwezi tukawa na viongozi ndani ya chama kinachojitambulisha kama chama cha wanyonge, halafu baadhi yetu tunapora ardhi ya wanyonge. Ni swala la kuchagua kati ya kuwa kiongozi wa CCM au kuwa mporaji wa ardhi. Kazi yenu ni kuwataja na kulinda haki ya ardhi, hasa ya wazalishaji wadogo, wawe ni wakulima wa mazao au wafugaji. Leo kwa kusimamia vibaya sekta ya ardhi, kuna migogoro mingi kati ya wakulima na wafugaji, kati ya wananchi na serikali, iwe ni mali asili au hata mamlaka za miji. Hivyo vilio tunavyovisikia vinajenga chuki kati ya chama chetu na serikali zake na wananchi. Hatuwezi tukazungumzia jeshi kubwa la wanawake na kusema ushindi ni lazima kama hatujapambana na mifumo ya unyonyaji na ukandamizaji ndani ya sekta ya ardhi. Na hapo sijataja wanawake kudhulumiwa haki zao za mirathi. Na kazi hiyo mmewaachia NGO. Nyie mko wapi makabaka? NGO zinazofadhiliwa na wageni zinawajua wanawake wa Tanzania wanavyodhulumiwa kuliko nyie. Hivi wanawake wa Tanzania wanaodhulumiwa ardhi watetewe na NGO zinazofadhiliwa na nchi za magharibi wakati UWT mpo? Halafu kazi yenu nini nyingine? Ukienda kila mahala Unakuta NGO mara inafundisha matumizi ya ardhi, mara inafundisha kuhusu umiliki. Nyie mko wapi? Wakati nyinyi ndio mko serikalini, iwe serikali ya mitaa, iwe serikali kuu. Hili nalo ni eneo muhimu sana. Mkilivalia njuga, tutapunguza migogoro ya ardhi, tutalinda ardhi ya nchi yetu kwa matumizi yetu na vizazi vyetu. Lakini serikali ya awamu ya tano imepitisha sheria, na wabunge mlioko hapa ningependa kuwapongeza. Sheria inayotamka dhahiri shahiri kwamba ardhi na vilivyomo vyote, yawe ni madini, yawe ni maji, ni haki ya Watanzania na tunatakiwa kuisimamia bila kuingiliwa. Sikuwahi kusikia pongezi kutoka kwa UWT au hata maandamano, wakati bunge limepitisha sheria ya kimapinduzi kabisa. Mko kimya tu. Na wengine hapa mnaweza msiwe na habari kabisa kama kuna sheria kubwa ya kimapinduzi imetungwa ya kulinda rasilimali za nchi hii. Changamoto kwenu ni kwamba kila jambo la kimapinduzi litakalofanywa na chama chenu, muwe wa kwanza kuliunga mkono, na kila ovu litakalofanywa ama na wanachama au viongozi wa CCM, muwe wa kwanza kukemea. Hiyo ndiyo maana ya wanawake ni jeshi kubwa. Mkielekeza mapambano yenu kwenye sekta ya ardhi, kudai haki ya ardhi kwa wafugaji, kwa wakulima, mtakuwa mmetusaidia sana.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.